Twende moja kwa moja kwenye line hapa pia tumsikilize msikilizaji wetu. Hello.
Halo.
Habari?
Salama.
Kama unaweza kunisaidia angalau kuwa na swali fupi ili tukusanye maswali mengi labda kwa wakati mmoja na tuweze kuhitimisha kipindi chetu. Karibu sana. Unaitwa nani?
Asante sana, naitwa Hiza, nakaa Kigamboni.
Naam, karibu sana kutoka Kigamboni bwana.
Asante. Samahani, umeniambia nitumie muda mfupi sana.
Yes.
Angalau nilikuwa na swali refu sana, lakini sio mbaya, ngoja nifupishe tu kidogo. Mimi ni mmojawapo ya watu ambao naweza kasema kwamba nimeathiriwa sana na mambo ya dini haya, kwa sababu mtumishi anachozungumza hapo hana tofauti na mtu mwingine ambaye akija hapo studio atazungumza katika utaratibu au katika mfumo ambao utaonyesha kwamba ni sahihi kuliko watu wengine. Mambo ya theolojia siwezi kumhukumu sana, lakini naona theolojia, yani naona kama imani inamhusisha mwanadamu awe na elimu zaidi ya kumjua. Yani naona kama theolojia ni namna ya kumjua Mungu, lakini naona imani, yani imani inatofautiana na theolojia. Sika naeleweka vizuri kidogo kwamba naona kama theolojia,
Hebu rudia hapo kidogo. Imani?
yani naona imani na theolojia ni vitu viwili tofauti. Yani imani ya kweli kumjua Mungu hakutegemei theolojia.
Okay, sawa. Kumjua Mungu hatutegemei theolojia.
Kuna tofauti kati ya hakutegemei theolojia, na kitu kikubwa ni kumjua Mungu ambako hakutegemei theolojia.
Sawa.
Nikuulize swali,
Yes, no, naomba swali pia.
hiyo imani unaipata wapi? Maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo.
Yes, sawa.
Hilo neno la Kristo ni nini?
Yes, sawa. Neno la Kristo sio theolojia, neno la Kristo ni roho. Yaani Mungu huwa anatambulika katika, yaani roho ndio inafanya mtu amtambue Mungu, sio maneno. Ndio maana watu wengi wanashiriki maneno, hawashiriki roho.
Umesikia tangu mwanzo nilipoanza?
Biblia inasema kwamba hivi, andiko huua bali roho huisha. Shida ni kwamba watu wengi wana maneno, hawana roho.
Swali langu ni ile,
Ndio maana kwamba ni rahisi watu kugongana kwa maneno, lakini si katika roho.
wewe nisikilize pole.
Sikiliza kidogo basi.
Yes.
Umenisikia tangu mwanzo nilipokuwa nafafanua maana ya theolojia?
Sikii vizuri kwa sababu niko ina redio.
Yaani pale mwanzoni ulisikia wakati anafafanua juu ya maana ya theolojia.
Yaani nimechukua katikati kidogo.
Ndiyo maana basi.
Basi labda inawezekana hapo ndio
Sasa
nadhani kwa
kwa sababu ameliuliza hewani, inabidi nilijibu hapa, kwa sababu theolojia unajua ndio athari za kuja katikati.
Okay.
Usianze mwanzo.
Usianze mwanzo.
Wote walionisikia tangu mwanzo wameelewa kwamba neno theolojia sio neno la Kiswahili, ni neno lililotoka kwenye Kilatini, lakini na Kilatini kimelichukua kutoka kwenye Kigiriki, ambalo maana yake ni elimu sahihi kuhusu Mungu ambayo tunaipata kwenye neno la Mungu. Sasa huku watu wanasikia neno theolojia, ukisikia neno theolojia kwa mtu anayepinga theolojia unapata ukakasi.
Unapata ukakasi.
Lakini neno theolojia kama theolojia ni elimu sahihi ya Mungu. Vitu vingine ambavyo havifundishi elimu sahihi ya Mungu, havifundishi imani ya Mungu sahihi, havifundishi elimu ya Kristo, hivyo vitu sio theolojia, hata ukiviita theolojia. Kwa theolojia ni elimu sahihi kuhusu Mungu. Yeah.
Asante basi nimpokee pia huyu hapa. Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za leo?
Salama, tunapiga simu kutoka Zanzibar, Mariama.
Naam, Mariam, karibu sana.
Asante. Mimi awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya hiki kipindi, lakini pia nampongeza askofu. Nilianza na nyinyi japo katikati umeme ulikata afu ukarudi, lakini asante, nimemsikiliza vizuri sana alichokuwa anakimaanisha.
Pole.
Tena tu watu tunapiga simu katikati hatuelewi nini mwanzo, lakini mimi nilianza na askofu. Labda tu ningependa tu kusema ukweli ni kwamba hiyo elimu ni kweli hatuna, na ingetusaidia na ingetufaa kama tungeipata, lakini kwa sasa ya leo au kwa nyakati tulizonazo hatufundishwi vitu kama hivyo kiundani zaidi.
Okay.
Yaani habari ya Roho Mtakatifu, mimi nimekuwa mdau mkubwa sana wa huyu askofu, hasa anavyofundisha vipindi vyake, niko makini. Kwa hiyo watu hatuko, yani mafundisho kama haya hatuyapati.
Okay.
Badala yake tunaishia tu kupata mafundisho mengine ya utajiri na nini na nini. Labda mimi ningempongeza tu askofu. Tunatamani na sisi huku kwetu wangefika jamani, na sisi tuweze kupata elimu kama hiyo, kwa sababu ninaamini kweli nikiwa na elimu kama hiyo hakuna sehemu ambayo nitaingia itanibabaisha itafanya nini, kwa sababu nitakuwa niko imara. Au kuna wakati kweli unaweza ukamshuhudia mtu. Sasa ukikutana na mtu ambaye labda hao wenzetu sisi huku tuliopo huku ukaanza sasa kupingana sasa, lakini kama kweli una hiyo elimu unaelewa, unajua kabisa hapa napambana naye kivipi, naongea naye kivipi. Lakini tumekuwa wajuaji wa vitu ambavyo kumbe kweli havitusaidii wala havina msingi wowote, lakini kwa sababu tu tunajua juu juu, tunajifanya tunajua. Sasa kwa kweli Mungu atusaidie, na nampongeza tu askofu kwa kweli, Mungu azidi kumtia nguvu na ampe maisha marefu.
Asante sana Mariam. Shukrani.